Na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ilikuwa ni ahadi yangu baada ya pambano langu kutoka juzi. Nilisema maafa yaliyopatikana na mimi nitashiriki kwa namna moja kuonyesha hisia zangu kuguswa juu ya kilichotokea, lakini niliamua kuja. Unajua, unaweza kuchangia maji, unaweza kuchangia chakula, unaweza kuchangia maziwa, lakini bado havina nguvu kama nguvu inayohitajika. Kwa hiyo niliamua kufika eneo la tukio nione hali halisi, na nimeshiriki kwa kadri nilivyoweza kuhakikisha na mimi natoa hisani yangu kwa watu, kwa sababu miongoni mwa watu waliopoteza maisha, miongoni mwa watu ambao bado wako katika lile janga, miongoni mwao kuna watu ambao kwenye mafanikio yangu kwa namna fulani kuna mchango wao. Kwa hivyo nimeona kama mpambanaji nao nafasi ya kufanya na nayo nguvu pia ya kushiriki kufanya.
Ndio. Hii pengine kwa upande wako na mabondia wengine ama pengine kwa wale watu wote ambao tuseme ni wenye wito mkubwa zaidi katika jamii, inaleta wito gani na unazungumza nini?
Inapotokea mambo kama haya ambayo yanahusisha hisia, huzuni ambayo yanagharimu maisha ya watu wengine na ni janga la taifa, kwa sababu ni kitu ambacho hakikupangwa. Nafikiri kama watu ambao tuko kwenye tasnia vioo, macho ya watu, tunapaswa kujitoa kufanya vitu kwa ajili ya watu hawa ambao tunajitoa kwa ajili yao, hususani kwenye matatizo ndo wakati mzuri wa kushikana. Mimi nimekuja hapa tangu saa 9 au saa 10 nafikiri, na hii ni saa 1, na wakati wote nilikuwa sinywi maji, nimeshiriki kikamilifu na nimetumia nguvu zangu kuhakikisha na kuwa sehemu mwa watu ambao watakaofarijika endapo watatoka hai kusikia kwamba kulikuwa na mchango Mwakinyo naye pia alijitahidi katika kunini. Nafikiri kwangu ina maana kubwa, na tunafanya hivyo kwa sababu Mungu pia amesema tusaidiane katika vipindi vigumu kama hivyo.
Siku si nyingi umetoka kwenye pambano, haukuona haja ya kupumzika, lakini umeona ni bora zaidi kuja kushiriki. Hii ina maana gani kwako?
Niliona siku ya kupumzika ilikuwa iwe jana kidogo, ili nikija nisiwe na uchovu wa pambano, na kwa hiyo nikapumzika siku yote ya jana, na leo nikaambia timu yangu, jamani, niko tayari, naombeni mnipeleke. Kwa hivyo hata nilipokuja pale mapokezi yao yalikuwa ni kaa hapa, alafu kuna daftari sio la kusaini. Nikasema mimi sikuja hapa kupiga picha jamani, mimi nimekuja hapa kuwajibika ili na mimi nitoe maumivu yangu na nishirikiane na watu kuokoa watu ambao wako chini, ambao wengine walikuwa wamekuja kukusanya mizigo, lakini pia ni katika harakati za kupigania kesho zao. Nyumbani wana watoto, wanawake, wana wazazi. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio ilionigusa ya kufanya mimi niwekeze nguvu yangu kikamilifu.
Umeshiriki katika baadhi ya sehemu ya kuokoa wale ambao wamesalia ndani, pengine labda ulivyotazama zoezi linaendeleaje, na wewe na ulivyoshiriki umefanikiwa kwa namna moja ama nyingine?
Kusema ukweli, zoezi gumu sana. Yaani unavyosikia mambo yanazungumziwa kwenye mitandao na unavyokuja kuona reality ni vitu vigumu sana na vitu vya kuumiza, kwa sababu unasikia watu wanapokuwa wanalia kuomba msaada, alafu pia namna ambavyo unaona ule ukuta ugumu wake, yani kwamba sio zoezi la masaa 3 au 4 unaweza kutoboa kufikia sauti za kuja kuwapata wale watu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ukisikia au kusoma kwenye gazeti ni rahisi, lakini ukibeba uhalisia wake sio mambo mepesi, ni mambo ya kuumiza sana, na pia inahitaji jeshi lipongezwe sana pamoja na watu ambao wamejitoa. Ndugu zangu hao wana siku 3 leo hawajalala na bado kazi ni ngumu kuliko ambavyo nimeikuta.
Ndio. Kwa hiyo kwa vile ambao mlikuwa mnaendelea bado kuna sauti za watu ambao wako hai.
Sauti zinasikika kwa namna fulani, lakini kuzifikia sio rahisi kwa sababu ya ukuta ambapo umejengwa, upana wake niseme ni mkubwa sana. Alafu na yani sijui nisemeje, lakini sio zoezi rahisi. Tumejitahidi kadri ya uwezo, na Mungu akinipa nguvu kesho nitarudi tena, kwa sababu lengo tu sio kuhakikisha kuwa nimefika, lakini pia kuhakikisha nimefika na nimekuwa miongoni mwa watu ambao wameweza kusaidia watu.
Lakini kwa ukubwa huo wa ukuta jinsi ulivyo, uwezekano wa kuwapata wakiwa hai kulingana na jitihada.
Ndio, na labda
Hayo ni mambo ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, unaona, lakini inaleta matumaini. Yani kama mimi ndo ningekuwa katika wakati ambao wanao ndugu zangu sasa, ingeleta matumaini ya kwamba watu wanatupigania maisha yetu, kwa sababu ya zile heka heka zinakuwa zipungui, wakitoka watu hawa wanaingia watu hawa, lakini lengo ni kuhakikisha watu wanatoboa ili kuweza kuwafikia, kwa sababu wasanii wote wana hela, kuna matajiri wengi pia wana hela ambao wameweza kudhamini vyakula, maji na nini, lakini kinachohitajika zoezi lifanikiwe ni nguvu, sio chakula. Umeelewa? Kwa mimi nimekuja kuwekeza nguvu kwa sababu kwenye mafanikio yangu kuna nguvu ya watu wengi ninawajua na nisiowajua. Alafu mimi mwenyewe pia shughuli zangu zinatumia nguvu. Kwa hiyo nimekuja, ni sehemu ambayo mwili wangu ulikuwa inataka nimenyane, nichakarike kuhakikisha kama ninavyopigana kutetea taifa, basi pia naweza kupigana kuhakikisha naweza kuokoa maisha ya watu wengine. Kwa hiyo kwangu ni kitu kikubwa sana.
Hasa ni
Lakini pia niwaambie tu mastaa wengi Inapotokea mambo kama haya, wasije kupiga picha kuonyesha watu kuwa wamefika, waje kuwajibika, kuwajibika kikweli. Yaani ikibidi watu wa kurekodi wao ikiwapendeza kuwa umekuwa changamoto kwao, lakini usije na kameramani wako hapa ionekane kwamba wewe umekuja kufanya jambo ili watu watambue mchango wako. Umeelewa? Kwa hiyo inabidi watu wawe hivyo. Mimi nafikiri ingeleta maana zaidi.